Akitoa taarifa kwa wabunge, madiwani na watendaji wakuu wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu mpango wa kuboresha miundombinu ya umeme, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Eliakim Maswi amesema jitihada za kukarabati na kuboresha miundombinu ya umeme zimeondoa tatizo la umeme wenye nguvu ndogo na unaokatika mara kwa mara, na kwamba kwa sasa hakuna na hakutakuwa na swala la mgao wa umeme.
Uwekezaji kwenye hayo majengo katika jiji la Dar es Salaam hauendi sambamba na uwekezaji wetu katika miundombinu. Kwa kutambua huduma na umuhimu wa huduma nzuri ya umeme katika jiji la Dar es Salaam, serikali pamoja na shirika letu la umeme kwa maana ya TANESCO tulilazimika kuandaa mpango kabambe wa kukarabati, kuboresha na kujenga miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme katika maeneo ya jiji na vitongoji vyake.
Aidha, katibu mkuu huyo ameelezea changamoto mbalimbali zinazokwamisha jitihada za kumaliza kabisa tatizo la mgao wa umeme kuwa ni pamoja na hujuma za miundombinu ya umeme, wananchi kukataa kutoa maeneo kwa ajili ya kuwekeza katika vituo vidogo vya umeme, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki akiwataka wananchi na viongozi kusaidia katika ulinzi wa miundombinu ya umeme ambayo inasababishia serikali hasara kubwa.
Lazima tujipange kwa kila hali, tusiwaachie ulinzi wa miundombinu hii TANESCO peke yake. Wenzetu wanajitahidi, wanaweka walinzi, wanawagharamia. Sasa hivi najua maeneo mengi yanalindwa na wenzetu wa JKT, Suma JKT, lakini hiyo peke yake haitoshi bila uwajibikaji wa wananchi ambao tunatumia miundombinu ambayo ndio tunaomiliki miundombinu hii.
Wakitoa maoni yao baada ya kusikiliza taarifa hiyo ya serikali, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuharakisha ulipwaji wa fidia kwa wananchi katika maeneo ambayo miradi mikubwa kama ya umeme na gesi inakopita, pamoja na kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya umuhimu wa ulinzi shirikishi wa miundombinu ya umeme.
Kuna maeneo ya fidia katika maeneo yote ya Kigamboni, hususani maeneo ya ambayo yamepitiwa na mradi wa Songas na maeneo ya Kilwa Energy, maeneo ya Mbande kule. Sasa na haya pamoja na nia njema, lakini wananchi nao kule bado wanalalamika kuchelewesha fidia zao na kiwango kidogo cha fidia ambazo wamezipata. Hilo nao tutaomba na sisi muweze kutusaidia.
Sasa elimu inatakiwa ili kusudi wananchi wajue, sio tu kwamba wanakatazwa kutumia pale, lakini ni hatari kwa afya zao pamoja hata na ng'ombe kama wako wanaochungwa sehemu hizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni wasihi, hebu jaribuni kufanya ulinzi shirikishi. Siku hizi unakuta hata sehemu za mabasi, vituo vya mabasi ambako labda kuna congestion, unakuta hao vijana wa ulinzi shirikishi wanafanya kazi nzuri sana.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.